Ni matumaini yangu uko vyema na buheri kabisa wa afya, mtazamaji wa Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP kutokea hapa Raylisha Online TV. Nikukaribishe kusubscribe channel yetu kama bado, lakini kama tayari nikwambie endelea kuwa sehemu salama na tulivu. 2018 tumekuwa pamoja na kukaribisha pia 2019 masaa machache yajayo. Unaelezwa kwamba nahodha wa Simba John Rafael Bocco ameweka wazi licha ya kupangwa na timu mbili kutoka mataifa ya Uarabuni katika ligi ya mabingwa Afrika, wamejipanga kuweka rekodi kuhakikisha wanafunga kila watakapokutana nao na kusonga mbele katika hatua hiyo. Bocco ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliosaidia kikosi hicho kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ambako amepangwa katika kundi D. Kundi hilo lina timu za Al Ahly ya Misri, J Saoura ya Algeria pamoja na AC Vita ya DRC Congo, huku mechi yao ya kwanza ya hatua hiyo wakitarajiwa kucheza Januari 11 mwakani. Bocco ameliambia moja kati ya gazeti moja hapa nchini la michezo Jumatatu hii kuwa wameona kundi ambalo wamepangwa na tayari wameanza kujiandaa kikamilifu kuhakikisha wanazifunga timu zote ambazo watacheza nazo katika uwanja wa Taifa zikiwemo Al Ahly na JS Saoura ya Algeria. Mashindano haya ni magumu na kundi tayari tumeliona. Kwetu hili ni kundi zuri na tutapambana kwa hali na mali kusonga mbele katika kundi hili na kushinda nafasi za juu. Watu wamekuwa wakiona tukipoteza mara nyingi mbele ya timu za Kiarabu, lakini kwa msimu huu niwaambie kwamba tutaweka historia na kuwachapa wote ambao tutacheza nao. Sisi tu hatuchezi kwa historia eti kwamba tulipoteza mechi na timu fulani, bali tunacheza kwa kilichopo mbele yetu, kwani hiyo naamini tutajipanga vizuri kwa msimu huu na lengo letu ni kuweka rekodi, alisema John Rafael Bocco maarufu kama Popa, ambaye ni kapteni wa Simba, lakini pia akiwa ndio mwongoza kikosi ama nahodha wa timu hii ambao wa muda wote kwa muda huu ambao tangia ametokea Azam na kuja pale Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP, nikukaribisha wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Leo ni tarehe 31 Disemba 2018, nikwambie masaa machache kuelekea mwaka mpya 2019. Jipange upya, usipojituma wanahakikisha kukuambia kwamba utatumwa milele.